Ndugu Rashid ametoa wito huo kwenye mkutano wa kukabidhiana eneo la Mkamandume kwa mkandarasi atakayejenga ngome hiyo, Ndugu Mansuri Mohamed Kasim kutoka kampuni ya Shamjeo Limited. Amesema serikali imekusudia kuliimarisha eneo hilo kwa kuirudisha historia yake kubwa ambayo inavutia wageni kutoka nchi mbalimbali duniani.
Hiyo serikali ikaona kwamba ili kuijenga vivutio vyetu hivi vya utalii katika suala zima la Mkamandume, imeona yajenge makumbusho haya. Ndugu zangu wa Mkamandume, tushirikiane na mkandarasi wetu huyu ili manufaa ambayo yamekusudiwa kupatikana hapa katika eneo la Mkamandume lipatikane. Wananchi, kwa kweli hii faraja tuipokeeni.
Akitoa maelezo eneo hilo, mkurugenzi wa idara ya makumbusho na mambo ya kale Salim Kitwana Sururu na afisa mdhamini wizara ya habari, utalii na mambo ya kale Khatibu Juma Mjaja wamesisitiza wananchi wa eneo hilo kudhibiti uharibifu na wizi katika ujenzi huo.
Kwamba tunataka kufanya ukarabati mkubwa au ujenzi hasa katika maeneo haya ya Mkamandume. Kwa hivyo kila mmoja awe na habari katika suala hili. Na shabaha yake moja kubwa nini? Ni kudhibiti uharibifu, kudhibiti wizi na kuwapa mashirikiano makubwa wajenzi.
Kuna manufaa mengi ambayo tunategemea yatapatikana kutokana na uwepo wa ujenzi wa ngome hii ya Mkamandume, na watakaofaidika zaidi watakuwa ni wananchi ambao wanaishi katika maeneo haya.
Kwa upande wake, mkandarasi wa ujenzi wa ngome ya Mkamandume Mansuri Mohamed Kasim amesema atafanya kazi hiyo kwa kiwango kinachotakiwa na atashirikisha wananchi katika harakati ya ujenzi ili waanze kufaidika na eneo hilo la kihistoria.
Tunaomba ushirikiano makubwa sana kwa wananchi na uongozi katika kufanya hii shughuli yetu hii ili tuweze kuifanya kwa wakati na kwa uzuri na kiwango ambacho tumekusudia.
Mradi wa ujenzi wa ngome ya Mkamandume unakwenda sambamba na ujenzi wa gofu la Fukuchani Unguja, ambayo kwa pamoja itagharimu kiasi cha shilingi milioni 800. Nikiripoti na Rai Ahmada, ZBC.